Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Okay, Wanavumbua TV, karibuni sana katika hiki kipindi ambacho tunaungurumisha maneno mazuri yale ambayo yanahusisha usajili katika timu zetu za Simba na Yanga, lakini ikiwemo Azamu pia. Lakini habari hii tulionayo ni ile ile ambayo tunaongelea kuhusu usajili wa mmoja wa wachezaji ambao ni wazuri sana katika bara la Afrika wanaochezea ligi za ndani, yani ambao hawapo Ulaya, wapo hapa hapa Afrika, labda anachezea katika nchi fulani fulani ya Afrika. Lakini huyo sio mwingine, ni mchezaji ambaye anacheza katika timu ya Kaizer Chiefs. Huyu mchezaji anaitwa Khama Billiet, mchezaji mwenyeji wa au mzalendo wa nchi ya Zimbabwe, ambako Robert Mugabe mzee huyo ndiye alikuwa ameipatia uhuru hiyo nchi. Okay, katika habari hizi hatuna habari zingine zaidi ya kuongea nanyi kuhusu usajili unavyoendelea katika tetesi za usajili, na usajili huo umepamba moto kila leo watu mnasikia kuhusu usajili, na ni kweli imekuwa hivyo, mara utasikia hiki mara kile. Tusiwe na maneno mengi zaidi ya kuelekea kwenye usajili wenyewe, ambako sasa hivi sasa tunamwangalia Khama Billiet kuongelewa kwamba kuja katika ligi ya Tanzania bara kwa timu ya Simba Sport Club, ambayo huyo mtu ameanza kuongelewa muda mrefu kuanzia anacheza zaidi ya kuleta ukweli ulio wenyewe, maana wengi wanajifikiria kuwa iweje Khama Billiet atoke kwenye Kaizer Chiefs akaja Simba Sport Club. Iliyopo ni kwamba Khama Billiet ni mchezaji na ni mchezaji ambaye anataka kuchezea timu kubwa kweli, lakini cha kingine ni maslahi kwamba je, atakapokuja Simba atachukua hela shilingi ngapi? Lakini yeye maana yake ni kwamba anataka atoke, labda atatoka kwenye milango ya Simba Sport Club. Sio hilo tu, alafu vile vile Simba Sport Club wameamua kama kusajili wachezaji wa msimu huu na kuwatema wachezaji ambao wafai, lakini kwa sasa wanasema wachezaji watakao wasajili ni kwa sababu ya ligi kuu ya klabu bingwa Afrika, ili waweze kufikia sehemu nzuri na timu hiyo kuwa katika miongoni mwa timu bora Afrika, ili waweze kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika. Hawatasajili kama walivyokosea msimu uliopita, lakini sasa hivi wanatakiwa wasajili vizuri. Neno linakuja zuri kuwa Khama Billiet ni mchezaji mwenye kiwango kizuri, ni jamaa anayecheza namba 10, namba 8 na namba zote zile za mbele 7 na 11 kama winga anaweza kucheza. Lakini je, huyo Khama Billiet ana asili ya kiungo na ni mfungaji pia. Lakini Simba wakiwa wanahitaji watu wa aina ile ya Luis Miquissone wenye uwezo wa kuwa wajanja wajanja miguuni waweze kuisaidia timu ya Simba Sport Club. Habari hiyo imekuwa habari ya kufurahisha pale ambapo watu wengi wanakuwa wanajifikiria kuwa watawezaje kumsajili huyo jamaa kumtoa Kaizer Chiefs kuja Simba Sport Club. Ukweli ni kwamba katika timu inayoingiza hela nyingi Tanzania au Afrika Mashariki na Kati, katika klabu bora Afrika Mashariki na Kati ni Simba Sport Club bila kupinga. Kwa miaka mitatu mfululizo ya sasa hivi ni timu ambayo imeweza kudominate soka la Afrika Mashariki na Kati kuonekana ni bora, na wachezaji wote nyota wa Afrika na Kati ambao hawajafanikiwa kwenda magharibi mwa Afrika wanachezea Simba Sport Club. Ukimwangalia Kagere ni mchezaji ambaye anasifika kama ni mchezaji bora kwenye klabu ya timu yao ya taifa, lakini yupo hapa. Wakina Kahata nitataja wangapi, lakini hatuna mengi zaidi ya kumtaja mwingine ambaye anaitwa Clatous Chama, mchezaji nahodha wa msaidizi wa timu ya Chipolopolo ya Zambia, timu ya taifa, yupo Simba. Kwa Simba imekuwa ina shamla shamla ya mashabiki, ndiyo inaongoza kwa sasa hivi kwa kipato. Kwa hata usajili wao hawataangalia kwamba labda CAF wataingilia kati kusema wanatumia pesa nyingi. Wanachoangalia ni kwamba wenyewe nao wanaweza kuonyesha vielezi vyao wanavyozipata hela zao kupitia vitu vyao wanavyocheza vizuri kwa msimu huu. Habari imekuwa ni nzuri pale Khama Billiet alivyoulizwa kwamba tetesi nyingi zimekuja kuhusu wewe kwenda Simba Sport Club, sema habari Fikia, lakini anaweza kusema bado tu siku ya mwisho kusaini Simba ili aweze kuja Tanzania. Katika hayo yote usisahau kusubscribe, kulike na kucomment habari hizi nzuri ikisomwa na FABIDIGO wa Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.